Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
KZZS KZZS Kiwa Zigzag Story on Kismat Online TV. Zigzag Story, Zigzag Story.
Bila shaka mtazamaji wa Kismat Online TV, hii ndio ile channel yako ambayo inahakikisha habari na matukio mbalimbali na kuwa yametokea katika maeneo mbalimbali duniani, basi yanakufikia kwa wakati bila kuchelewa. Na leo tunayo story ambayo ilikuwa inaendelea kufukuta sana kule nchini Marekani juu ya suala zima la Rais Donald Trump kupigiwa kura za watu kutokuwa na imani naye, bunge la Senate pale, lakini mwisho wa siku zoezi hilo limekamilika na Trump ameonekana kutokuwa na hatia. Hivyo Trump amesherekea ushindi na amewaponda vilivyo wapinzani wake. Hii imekaa namna gani, mtazamaji wa Kismat Online TV? Ni kwamba rais wa Marekani Donald Trump amefurahia ushindi baada ya kuondolewa mashtaka yaliyokuwa akimkabili ndani ya ikulu ya Marekani na amewaponda wapinzani wake wa kisiasa. Na mnukuu hapa kile alichokizungumza Rais Trump mara baada ya maamuzi hayo kutolewa. "Nimefanya makosa kwenye maisha yangu, nitakiri, lakini haya ndiyo matokeo," alisema huku akinyanyua gazeti lililokuwa na kichwa cha habari "Trump hana hatia." Trump alishtakiwa na bunge la wawakilishi mwezi Disemba mwaka jana kwa matumizi mabaya ya madaraka na kulizuia bunge hilo kutekeleza majukumu yake, lakini hakukutwa na hatia siku ya Jumatano baada ya mchakato wa majuma mawili wa kesi dhidi yake kwenye bunge la Senate linalodhibitiwa na chama cha Republican. Trump pia alielezea kuhusu uchunguzi uliokuwa ukifanyika kuhusu kampeni za uchaguzi wa mwaka 2016 na uhusiano na Kremlin. Trump alisema kuwa bado ana imani na chama cha Republican wakati huu akielekea kwenye uchaguzi ujao wa mwezi Novemba. Sherehe baada ya kusafishwa kwake kulitofautiana na Rais Bill Clinton ambaye alihutubia mwaka 1999 alipoomba radhi kwa raia wa Marekani baada ya kushtakiwa. Alipokuwa akimaliza kuzungumza, Rais Donald Trump yeye aliomba radhi kwa familia yake kwa kupita kwenye misukosuko hiyo. Unaweza kuwa swali ambalo unajiuliza ni kwa nini Trump hakupatikana na hatia. Baada ya kesi iliyochukua takriban wiki mbili, rais wa Marekani Donald Trump ameondolewa mashtaka na sasa anaweza kuendelea na kujiandaa kwa uchaguzi ujao. Ni matokeo yaliyotarajiwa, lakini njia iliyotumika kufikia uamuzi huo ndiyo iliyovutia zaidi. Hizi hapa ni namba 4 zinazoelezea kesi hiyo na kile kitakachofanyika kwa sasa. Kuondolewa kesi kwa Bwana Trump katika bunge la Senate kunaonyesha umaarufu wake miongoni mwa wanachama wa chama cha Republican. Iwapo haikuwa wazi kabla ya kesi hiyo kwamba alikuwa na uungwaji mkono katika wadhifa wake wa chama chake, basi ni wazi hivi sasa anaungwa mkono kwa kiasi kikubwa. Hajawahi kupoteza umaarufu miongoni mwa wanachama wa Republican ama hata kuongeza umaarufu miongoni mwa wanachama wa Democratics. Kulingana na kura ya maoni iliyofanywa na Gallup wiki hii, tunaiona namba ya kwanza hapa ni asilimia 94 ya Republicans wanaunga mkono utekelezaji wa Bwana Trump tangu achukue mamlaka. Takwimu hizi zimeendelea kuimarika licha ya kesi iliyokuwa ikimkabili. Gallup pia imeripoti kwamba asilimia 89 wa wanachama wa Republican walimuunga mkono Rais Trump katika mwaka wake wa tatu uongozini. Hii inamfanya kuwa rais wa pili mwenye umaarufu mkubwa wakati wake kama rais miongoni mwa wanachama wa chama chake. Haikuwa hivi miaka minne iliyopita, wakati ambapo maafisa wakuu wa chama cha Republican walikuwa wanajiandaa kumshtumu Rais Trump, mtu ambaye hatimaye alikuwa chaguo la chama chake kuwania kiti cha urais. Mwaka 2016, seneta wa jimbo la Alaska Lisa aliapa kutokumpigia kura, na seneta wa jimbo la California Kusini Graham alisema iwapo wangemchagua Trump wangeharibikiwa. Hata hivyo, Bwana Trump aliteuliwa kuwakilisha chama cha Republican na maseneta wote wawili walikuwa kati ya safu ya bunge la Seneti wakati wa kesi yake ili kumuunga mkono, kama ilivyodhihirishwa wakati wa uchaguzi wa 2018, wakati ambapo wanachama kadhaa wa chama cha Republican ambao hawakumuunga mkono Bwana Trump walipoteza viti vyao, ambapo wafuasi wa chama cha Republican walikataa kumsamehe yeyote ambaye hakumuunga mkono Rais Trump. Umaarufu wake hata hivyo haukumaanisha kwamba wafuasi wake wanaamini kwamba hakuwa na makosa katika kesi hiyo. Katika kura ya maoni iliyofanywa na AP na sio kituo cha utafiti wa umma NORC wiki hii, asilimia 54 pekee ya wanachama wa Republican wanaamini Trump hakufanya makosa. Wanachama wa Republican katika bunge la Senate wana wingi wa viti 53 dhidi ya 47 vya Democratic, na 53 ni namba nyingine hapa ya pili kwa Trump, ikimaanisha kwamba waliweza kutawala bunge hilo na kwamba waliweka masharti ya kesi hiyo. Wingi huo ulikuwa umuhimu wakati wa kesi, kwani maseneta walilazimika kupiga kura iwapo wangeweza kuleta mashahidi na wengi wao wakakataa. Iwapo wanachama wanne wa Republican wangepiga kura upande mwingine, mashahidi wangeruhusiwa, hususan aliyekuwa mshauri wa baraza la usalama John Bolton, ambaye ushahidi wake ungekandamiza kesi hiyo ya Trump. Wabunge wanne wa Republican waliyumba. Seneta wa jimbo la Utah Mitt Romney ni miongoni mwao. Wakati mmoja walionekana kana kwamba watapiga kura upande wa Democratic na maseneta huru na kuruhusu kuleta mashahidi, lakini mwishowe wanachama wote wa Republican walipiga kura kuunga mkono chama chao na hakuna mashahidi walioletwa, hatua iliyokamilika baada ya siku 15 pekee. Namba ya tatu ni 67. Hii ndiyo namba iliyohakikisha kuwa Trump angeondolewa madarakani. Angepatikana na hatia hiyo iwapo 2% ya maseneta 67 wangeunga mkono. Hii ingehitajika maseneta 20 wa Republican kumpigia kura rais wao ili kumpata hatia, lakini ni seneta mmoja pekee aliyefanya hivyo, Mitt Romney. Namba ya nne ni 46, ikiwa ni USD dola milioni 46. Hiki ndicho kiwango cha fedha ambacho kampeni ya Rais Trump inaweza kusema kwamba ilichangisha katika robo ya mwisho wa mwaka 2019, ikiwa asilimia kubwa ya wafuasi wa Trump wakijibu hatua ya kushtakiwa kwake. Umaarufu wa Rais Trump mashinani unaweza kumfanya achaguliwe tena, alisema meneja wa kampeni Brad Parscale. Baada ya kesi hiyo kupita, Rais Trump sasa yuko huru kuendelea na kampeni zake za uchaguzi ujao, ijapokuwa ukweli ni kwamba hakuruhusu kesi hiyo kuzuia kampeni zake. Hii ni mara ya tatu katika historia ambapo rais wa Marekani anakabiliwa na kesi ya kutumia madaraka vibaya kwa maslahi yake binafsi. Mashtaka haya huwa yanatokana na matumizi mabaya ya madaraka kwa kiongozi kama jaji, rais na wabunge kutumia wadhifa wao kwa ajili ya manufaa yao binafsi. Makosa haya yanajumuisha rushwa, ufisadi, uhaini na uhalifu mwingine. Baada ya kiongozi kushtakiwa, kesi yake huwa inapelekwa kwenye bunge la Seneti na wawakilishi wa baraza huwa wanaamua kama ana hatia au la. Huwa ni kesi ambayo itatatuliwa kisiasa na siyo kihalifu. Nikupatie tu hapa kwa ufupi mashtaka yaliyokuwa yakimkabili Rais Donald Trump, na yalikuwa ni mashtaka mawili pekee. Kwanza, alishutumiwa kwa kuomba msaada kwa serikali ya Ukraine kumsaidia achaguliwe tena mwezi Novemba. Anashutumiwa kwa kusitisha kutoa misaada ya mamilioni ya fedha pamoja na msaada wa kijeshi kwa Ukraine mpaka rais wa nchi hiyo afanye uchunguzi dhidi ya mpinzani wake. Pili, ikulu ya Marekani kutokuruhusu wafanyakazi wake wote kutoa ushahidi dhidi ya Trump wakati kesi ya rais huyo iliposikilizwa kwa mara ya kwanza mwaka jana. Bwana Trump alikanusha kuhusika na makosa yote na kikosi chake cha sheria na kudai kwamba madai haya ni hatari sana na huo ni upotoshwaji wa katiba. Unaweza ukawa unajiuliza ni kwa nini kulikuwa na hii kesi. Hatua kadhaa zilipita ili madai haya kuweza kuitwa kesi. Na kwanza, mwezi Agosti mwaka 2019 watu walitoa madai dhidi ya Rais Trump. Alafu mwezi Oktoba na Disemba uchunguzi ulifanyika licha ya chama cha Trump kuwa na viti vingi zaidi ya wapinzani wake. Na mwezi Disemba 2019 kiongozi wa Democratic alipiga kura kumshtaki Rais Trump, na Januari hii 2020 kesi ilifikishwa kwenye baraza la Seneti na ndipo maamuzi yakatoka kwamba Rais Trump hakuwa na hatia yoyote.
KZZS KZZS Kiwa Zigzag Story on Kismat Online TV. Zigzag Story, Zigzag Story.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.